Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana ameweza kutupa kibali cha kuweza kuwa pamoja, kuweza kujifunza. Karibu tena tuweze kujifunza. Na leo nina somo moja zuri sana, naamini utaenda kulifurahia. Na somo letu, kichwa chetu cha somo kinasema kwamba mtafute kwanza Mungu kabla ya kumtafuta mwenza wa maisha. Amen. Mara nyingi sana vijana wengi sana wamekuwa wako busy sana kwenye kutafuta wenza wa maisha. Unakuta binti anaona umri umeenda, hajapata mume, akili yake yote anawaza itakuwaje, itakuwaje umri unaenda na sijapata mwenza wa maisha. Kijana yeye anaangalia sasa hivi wanawake wako fake wengi sana, nitapataje mke mwema? Kwa hiyo kila mmoja katika akili yake kuna mawazo yake ambayo anayawaza ni nini afanye aweze kumpata mtu sahihi. Lakini kuna wakati mwingine kwa kutumia akili zao, kwa fahamu zao tu, wanajikuta wanaingia kwenye mahusiano na mwisho wa yale mahusiano yanakuwa ni kuumizana, kuumia na mambo mengine kama hayo. Swali la msingi, nini tufanye katika hali kama hiyo? Mimi najua changamoto kubwa sana ya vijana iliyopo sasa hivi ni kupata watu sahihi wa kuwaoa, kupata watu sahihi kwa ajili ya kuolewa nao. Kwa hiyo unakuta kijana akili yake yote inapata moto, mimi nitaolewa lini? Nitapataje mtu sahihi? Nimeshaumizwa sana. Je, huyu niliye naye kweli ni sahihi? Huyu kweli atanifaa mimi? Mambo mengi sana. Na wengine wanakuta wanasikia stori za ndoa mbalimbali, hii imevunjika, wanawake huyu kachomwa moto, huyu mwingine kafanywaje. Kwa hiyo unakuta wanaingiwa na mashaka na hofu kubwa, wakifikiria kwamba itakuwaje. Yaani swali kubwa, itakuwaje? Nitampataje? Atatoka wapi? Ndio maswali ambayo yanazunguka katika akili za vijana wengi. Jambo moja ambalo nataka nikuambie kwanza ufahamu, iko hivi: mahusiano, ndoa ni mpango kamili wa Mungu kabisa, na ilianza na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo wewe kuwa na mume sahihi atakaye kuoa ni mpango wa Mungu. Kupata mke sahihi wa kumuoa bado pia ni mpango wa Mungu. Kumpata mwenza ambaye utakayemfurahia katika haya maisha ni mpango kamili wa Mungu kabisa. Neno la Mungu linasema yeye anatuwazia yaliyo mema. Kwa hiyo katika hilo jambo unalojiwazia mema ya kumpata mtu sahihi, Mungu anakuwazia mema zaidi ya namna wewe unavyojiwazia mema. Tatizo linakuja ni kwamba vijana wengi hawamwamini Mungu katika hilo eneo. Vijana wengi wanakuwa na hofu na mashaka na hawamwangalii Mungu. Wanatumia akili zao, wanatumia fahamu zao ili waweze kupata solution ya maswali mengi ya kimahusiano walionayo. Lakini jibu sahihi linatoka kwa Mungu. Neno la Mungu linasema nitakupatia mtu wa kufanana naye. Maana yake ni kwamba atakupatia mtu ambaye utamfurahia, atakupatia mtu ambaye utampenda na yeye atakupenda, atakuthamini na wewe utamthamini, mtaelewana na maisha yatakwenda vizuri kwa sababu anakupatia wa kufanana naye. Wengi wanajikuta wanaingia kwenye ndoa, wanaingia kwenye matatizo ya kimahusiano na mambo mengine kwa sababu wanatumia sana akili zao nyingi, wanatumia tekniki zao kwa kutumia akili zao tu. Sio vibaya kutumia akili yako, lakini siri kubwa ya kufanikiwa katika hilo eneo ni kumtegemea Mungu. Ni kumtegemea Mungu. Neno la Mungu linasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtazidishiwa. Katika ile mengineyo yote mtazidishiwa, na mahusiano yamo humo. Kwamba utakapomtafuta kwanza Mungu, yeye Mungu ndo atajua hitaji la moyo wako na atakuletea mtu aliye sahihi kwa ajili yako. Wengi hatumwamini Mungu, tunafuata akili zetu. Tukiangalia neno la Mungu kutoka Warumi 1 mstari wa 20 na nitaanza mstari wa 24 nitakusomea. Katika mstari wa 24 anasema, kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao wafuate uchafu hata wakavunjana heshima miili yao. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili, wanaume nao vivyo hivyo wakaacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakayatenda yasiyowapasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafuate yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu, Wa kila namna, uovu na tamaa mbaya. Wamejawa na husda na uuaji na fitna na adaa na watu wa nia mbaya wenye kusengenya. Haleluya! Kuna wakati unapomkataa Mungu kuingilia your affairs, maana yake unakaribisha uharibifu kwenye maisha yako. Na ndio maana umehangaika kwa muda mrefu kumpata mtu sahihi, lakini kila wakati unaangukia kutendwa, kila wakati unaangukia kuumizwa. Ni kwa sababu haujajua formula ya kuweza kufanikiwa katika eneo hilo. Utakapomfuata Mungu kwa maombi, utakapomwambia Mungu, unajua Mungu anajua mahitaji yetu, anatujua, yani anajua tunahitaji nini. Kwa hiyo utakapoenda mbele za Mungu ukimuomba Mungu kwa jambo hili na kumwamini Mungu, atakuongoza katika hilo. Ukisoma katika Timotheo wa pili 2:7 anasema atakupa fahamu, atakupa akili katika mambo yote. Atakupa akili katika mambo yote. Kwa hiyo tunapomtegemea Mungu ndipo majibu yetu yanapotoka. Tunapomtegemea Mungu ndipo tunapopata majibu yenye uhakika. Lakini pale tunapoamua kwenda kwa tamaa zetu, unajua kuna wengine ambao wameingia kwenye mahusiano kwa tamaa. Umemwona binti, umemwona ni mzuri, anapendeza, amekuvutia, ukaamua kuanza naye mahusiano. Lakini kiuhalisia haujui hata kama ni mpango kweli wa Mungu wewe kuwa na yule binti. Ni tamaa zimekupelekea kufanya vile. Lakini kwa tamaa zako utavuna uharibifu kwa namna ambavyo umeamua, kwa namna ambavyo wewe umetamani, kwa sababu si umeruhusu tamaa ikutawale. Lakini utakapomruhusu Yesu akuongoze katika hilo eneo, inawezekana. Unajua tumekuwa tukimwekea Mungu mipaka kwamba inawezekana hapa Mungu hawezi kunijibu hili, Mungu hawezi akafanya hili. Sasa ngoja nikwambie kitu. Kama unaweza ukaamka ukakuta unavuta pumzi na unaweza kuamka na kutembea, na aliyefanya ni Mungu. Kama ameweza kufanya hiki cha msingi na cha maana kwenye maisha yako, atashindwa vipi kwa habari ya mwenza wako? Mtegemee Mungu. Peleka akili zako msalabani ukimtegemea Mungu akusaidia katika ile eneo, kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi. Na anasema, unajua formula ya kumpata mwenza wa maisha au Mungu namna alivyotengeneza partners, maana yake ni kwamba ulichukuliwa ubavu wa mwanaume mahali fulani ukatengenezwa wewe mwanamke. Na Mungu ana mpango kwamba hawa wawili hawa, huyu na ubavu wake, watafutane mahali watakapopatikana wawe kitu kimoja, na ndio inakuwa ni mpango kamili wa Mungu. Sasa tatizo ni kwamba unakuta wewe ni ubavu wa mtu mwingine, unaenda kujichomeka kwa mtu mwingine. Matokeo yake sasa unakuta pale hauwezi kufix vizuri, kwa sababu ile sio saizi yako, sio mahali pako, na ndipo pale changamoto zinapoanza kutokea. Ni vyema ukatulia ili yeye aliyekuumba ewe binti ujue akusogeze pale kwenye ule ubavu alikouchomoa. Kijana, ni bora ukatulia, Mungu akutafutie ule ubavu ambao aliuchomoa kwako akamtengeneza yule binti. Kwa maana anasema mke mwema anatoka kwa Bwana. Hatoki kwenye tamaa zako wala akili zako, anatoka kwa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo mpe Mungu nafasi aweze kukukamilisha kama vile ilivyokuwa pale mwanzo. Kwa sababu wewe kabla hujazaliwa Mungu alikujua na aliratibisha kila kitu kwa ajili yako. Hata mwenza wa maisha yako Mungu anamjua. Mgeukie yeye, ongea na Mungu, naye Mungu atakupatia mtu aliye sahihi ambaye ukimwona utamfurahia. Adamu alipoletewa Eva alimfurahia akasema, hakika huyu ni nyama katika nyama zangu, ni mifupa katika mifupa yangu. Wengi hamfurahii ndoa, hamfurahii mahusiano kwa sababu hamko na watu sahihi ambao Mungu amewapanga mwe nao. Mungu akubariki sana sana sana. Naamini kwa haya machache kuna mahali ambako utajua ni jinsi gani ya kufanya katika hili jambo la kutafuta mwenza. Ubarikiwe sana.